Kazi zilizofanyika kati ya mwezi Januari na mwezi Machi. Naomba niingie kwenye changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, na changamoto mojawapo tulionayo kama ambavyo mwenyekiti nimesikia kusema ni nyumba ya daktari katika kijiji cha Oldonyo Lengai. Kama ambavyo nafahamu pale tulijenga jengo kubwa kwenye kijiji zahanati, na sasa nyumba ambayo wananchi kwa nguvu yao wameweza kuanza kujenga nyumba ya daktari. Wanaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ulivyotembelea kamati ya finance, naomba msaada wako ili nyumba ile iweze kukamilika na daktari aweze kupatikana aweze kuhudumia wananchi. Lingine mwenyekiti, kubwa ni swala la chakula. Hali ya wananchi wetu kwenye maeneo yetu hali sio salama kutokana na mvua ambazo hazijanyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi gunia la mahindi ni karibu shilingi 100,000 huko kwetu, na si wote wanaweza kumudu kununua chakula kile. Tunaomba kupitia baraza hili tukufu, kama kuna namna, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukashawishi serikali hata ngazi ya mkoa tukapata chakula hata bei nafuu kwa ajili ya kunusuru maisha ya wananchi. Mwenyekiti, jambo la muhimu sana. Lingine mwenyekiti, kwa mwezi Januari hadi Machi soko letu la Engaruka tuweza kusanya zaidi ya shilingi milioni 11. Kuna shida kubwa sana pale Mheshimiwa Mwenyekiti ya choo cha kwenye ile soko. Watu wengi sana wanakusanyika mahali pale kila Alhamisi, siku ya leo hawana choo. Nimeimba sana ili mwenyekiti, huu ni mwaka nadhani wa 4 sasa nikiomba sana kusanya hela nyingi, tunashindwa kutenga hata milioni 5 kwa ajili ya choo wananchi waweze kupata huduma hiyo. Naomba mwenyekiti hili pia sasa lifike mwisho, wananchi waweze kupata huduma hii. Lingine mwenyekiti, nashukuru serikali kwa ajili ya malipo ya fedha za TASAF kwa walengwa, imeendelea kufanyika kwa kweli, lakini kuna shida kidogo kwenye malipo haya. Kuna baadhi ya watu wengi wanalipwa cash, watu walionekana wanahitaji huduma ile, na sasa wengine hawapati fedha hizo. Tunaomba hili pia kwa kweli angalia hili, kama ikiwezekana watu wote walipwe kama ambavyo gari inakuja kule, walipo wote cash. Maana sasa wanaoambia wanalipwa kwenye simu zao hawapati huduma hiyo mwenyekiti. Changamoto zingine za kawaida naendelea kuelezea kitu kilichopita baraza lililopita, na mheshimiwa mwenyekiti naomba kuwasilisha.